Ameondoa tax ya miraa. Sisemi miraa ni mbaya kwa sababu kuna wakulima wa miraa na miraa ni kitega uchumi ya taifa kwa sababu tunauza katika mataifa ya nje. Lakini honestly, watu wa Mombasa, munataka kula miraa ama munataka chakula? Si kama angekuwa na akili timamu angesema wale wa mama zetu wanabeba nazi kutoka Kwale kuleta Mombasa, zile vitunguu na tomato zinaingia kwa sababu ya hali ngumu ya maisha na corona. Wale watu ambao wanaleta mawe ya ujenzi, kwa sababu ni watu wetu na wameumia sana, bei ya tomato itolewe levy, bei ya kitunguu itolewe, ili Mkenya wa kawaida pale mashinani aweze nunua apike chakula. Sasa wewe ukienda huko unatangaza eti Mombasa umeondoa nini ya miraa, hiyo si ni wazimu? Mimi nina expect aseme kwa sababu vijana wengi wameumia, kwa sababu biashara mingi zimeharibika kwa sababu ya corona na mambo mengi. Useme wewe kama gavana wa hapa Mombasa umeamua upunguze bei ya leseni ili watu wajisaidie. Lakini sasa unakuja unasema miraa, kesho utasema bangi ivutwe. We are trying to build Mombasa. Tunajaribu kuunda vijana waondolewe mashinani, wafanye training, waende shule. Wewe unaturudisha kwa shimo bado, unaambia vijana wachonge mpaka che. Lakini si makosa ni yenyu, si ni nyinyi mlichagua Katerina, mkakimbia huko mkisema tipi mtialala. Si ni nyinyi? Si ni nyinyi? Safari hii mtafanya makosa, mtatupatia gavana amesoma, ako na akili, amekomaa akili kabisa, shupavu, hodari, atakayewekeza kwa wananchi, atakayesema mambo ni bottom up. Muko tayari watu wa Hasla?